Haya, angalia, mimi nimeenda South Africa, wadau wamenipush
Ya hoteli McDonald pale nilikuona wana Friji Bovu.
hoteli ya McDonald, wadau ukiona mtu anaweza kusupport kwa dola 100, dola 200, unajua una impact kwenye jamii, una impact kubwa, ndio maana watu wana support pia.
Hamna shabiki alokanyaga pale.
Leo hii ukiwa na mkono mkavu wa ulambwi, hata mimi nikienda kumapproach bulldozer bana, nataka niende na Simba sehemu fulani, siwezi kwenda na mkono mtupu, naweza nikaenda na dola zangu 1000 au dola 800 au dola 500, naye akaniongezea akaona mimi na push, sio?
Bwana
Kwa hiyo hii ajenda iliyotengenezwa na watu wanalipiwa tiketi ni mara baada ya kuona hoja zao na ajenda zao zimekosa nguvu. Mara baada ya kuona ajenda ambazo walipewa waziseti, wazitengeneze zimeshindwa kwenda, zimeshindwa kufika wanakotaka, zimekufa kifo cha kawaida, wakaanza kusema wachambuzi wanalipiwa tiketi.
zimekufa
Kifo cha kawaida sana. Yaani imagine ajenda imetengenezwa, unakula ule ugali mlaini, ugali mteke ule wa moto.
wameangukia pua kiufupi.
Ugali hata hujapoa ajenda imeisha.
Udade watu mmeipangua.
Ajenda ikichukuliwa na friji itaondoka.
Kweli.
Friji akilibeba litaondoka, sababu friji mimi kila dakika na post, alafu najua kuongea vitu vyenye fact. Na naweza nikachambua hata nikiwa kwenye gari. Mimi hata nikiwa toilet naweza nikachambua toilet.
Udadadeki unafanya vitu vyako nachambua.
Yes.
Watu wapate.
Yeah, ninaye kamera, ninayo mic, ninao, Mungu amenipa sauti na Mungu amenipa pia madini. Kwa popote pale mimi naweza nikachambua nikawapa watu update. Ndio maana watu wanakimbia kuangalia channel zetu. Kwa hiyo wameona ajenda imekufa, hasira zimewapanda, sukari imewapanda, wanasema wachambuzi wamelipiwa tiketi ili wafiche ukweli. Sasa ukweli upi? Wao ndio wameanzisha hoja za uongo.
Wao ndio wameanzisha uongo, wametuongo.
Nimejaribu kuwatafuta ma CEO wa vilabu wote. Wanasema hakuna klabu kwa upande wao hakuna. Wao hawajagomea na wala hawajapeleka barua.
Na hamna klabu iliyogomea.
Hakuna, hakuna.
Hivi vilabu sita vipi?
Ukiachana na Singida Black Stars ambao wao wameweka bayana kwamba wao wana malalamiko yao, wanapeleka lalamiko, hakuna, afisa habari aliweka clear.
Wamepeleka lalamiko ya afisa habari tuliona aliongea.
Lakini hakuna vilabu vingine ambavyo vimefanya hivyo. So to me nafikiri ni utoto na wajaribu kuharibu jitihada za watu ambao zinafanyika kwa sasa kwenye mpira wetu. Watu wamewekeza, watu wameinvest pesa, watu wamesajili wachezaji wakubwa. Wewe niambie, Simba wana mchezaji kama Elie Mpanzu Kibisawala. Unawezaje kusuka ajenda kama hiyo kwamba wanabebwa, sijui wanapendelewa na nini? Simba wana wachezaji kama kina Jean Charles Ahoua, MVP wa msimu uliopita. Achana tu na MVP wa msimu uliopita, Jean Charles Ahoua sasa hivi kama ligi inaisha leo ndo MVP. Goals involvement mpaka sasa hivi goli yeye binafsi amefunga goli 15, ametoa assist 8. Goli 23 mtu amehusika. Alafu ndio kusema mambo gani? Na ndo anaongoza most goals involvement kwenye ligi yetu. Unaona bana. Alafu ukiangalia mastraika wa Simba, Dese Mukwala, yeye pamoja sasa hivi Mukwala ana 13, Mpanzu ana 12. Kwa hiyo nani huyu Ateba. Ukiangalia safu ya ushambuliaji ya Simba iko bora, lakini clean sheet Simba ndo wana clean sheet nyingi. Mpaka sasa wana 17. Kwa hiyo nataka kukuambia kitu kimoja kwamba haya mambo ambayo yanaendelea kwa sasa ni propaganda ambazo ni cheap, alafu huwa inakufa kifo cha kawaida sana na huwa hazifiki mbali kwa sababu zinakuwa hazina ukweli. Na ili kwanza klabu inawezaje kuwa na hiyo legitimacy ya kususia? Ukiona hivyo ujue kuna watu wenye nguvu nyuma wanashinikiza vilabu hivyo viweze kufanyaje? Kususia. Na mwisho wa siku tunaanza kuonyeshwa indicators kwamba watu fulani wana push wenye nguvu kwenye hivyo vilabu, kwa sababu kuna watu wana nguvu na vilabu, baadhi ya vilabu kwenye ligi yetu wanaweza wakapeleka ushawishi bana, tunaomba na nyie pia mwe kama sisi.
Kataa
Lakini kwa vilabu mfano kama Namungo, Namungo inadhaminiwa pia na huyo mwamba, lakini Namungo ni ya mheshimiwa waziri mkuu. Namungo anaweza peleka barua.
hawezi. Hawezi.
Haya, Prisons anaweza kupeleka barua timu ya majeshi ya magereza.
Hawezi.
Haya, Mashujaa anaweza kupeleka.
Hawezi.
Kwa hiyo utaona kama kuna timu ambayo inataka labda kwenda kushawishiwa, Dodoma, Pamba, unanisikia vizuri? Hizo ndio timu ambazo unaweza kusema labda Black Stars.
Ile timu tajwa
Yeah, labda unaweza ukasema, lakini pia unaenda na hoja gani? Nenda pale na hoja. Currently ulidhulumiwa lini? Kwenye mechi gani? Why hukuja kipindi kile? Mambo yakiwa ya moto unakuja sasa hivi, watu wanaangalia pressure inatoka wapi. Tunadili na wale wanaokupa pressure, tudili na wewe.
pelekea
Tunadili na wale wanaokupa pressure, tudili na wewe. Alafu wa masuala ya kitoto ya kuharibu ligi yetu kwa ajili ya ajenda za ovyo ovyo, mimi naona hazina faida. Kwa kama kuna watu wanataka kutoka kwenye hii ligi watoke. Ligi ina timu nyingi ziko chini huko, zitapanda, zitatengenezwa. Wasitaki kutuharibia mpira kwa sababu ya maslahi yao binafsi.
David, tumalizie na hili. Haya yote ambayo yanajiri hususan katika kuelekea mwisho wa ligi hii, je, inatokana na ubora ambao ameuonyesha Simba Sports na ushindani ambao wengi hawakutarajia, ama wanastahili kweli kufanya hivi? Kwa maana ni kweli baadhi ya vitendo ama kuna baadhi ya viashiria ambavyo vimeonyesha dhahiri shahiri kwamba watu wamenyang'anywa haki yao.
Aliyopaswa kulalamika mara baada ya mechi kumalizika, mechi ya Simba na Black Stars, ni Black Stars pekee.
Stars.
Kusikia hizi sauti na kelele kelele mjini ni watu waliokosa, na siku zote jamaa anaweza akashusha huo mzigo.
Tuendelee.
Yaani kujaribu kutengeneza hizo hoja ni kwamba hapo inategemea na nini, unajua, na watu walioshindwa.
Okay. Sasa
Kwa sababu Simba amecheza na Singida Black Stars. Black Stars kama walivyolalamika wakapeleka malalamiko yao kule, wale ndio walikuwa wanahusika na haya malalamiko, kwa sababu wao ndio wamekosewa. Kwa sababu ni kweli mwamuzi alipepesa Jonathan Sowah, alikuwa kwenye box, penalty mbili zile mwamuzi Elisasi alipeta, na of course niliongea clear kabisa, mwamuzi alipaswa kuwa na haki, na mwamuzi katika kila mechi mwamuzi anapaswa kuwa na kutenda haki.
Friji uegemee upande wowote.
Hata siku moja sitaki. Ya ulishangaa eh?
Nilishangaa kuona vile. Friji amepiga kama msumeno hata kuna kule.
Utashangaa sana.
Deki.
Kwa sababu wewe mwamuzi umeingia pale, umechezesha mpira dakika zote, umeenda kufanya fiongo, kadi nyekundu ya Kevin Nashon hujatoa. Lakini pia kuna kadi zingine za njano, kuna timu zilikuwa zipasi kumaliza na wachezaji wake wote.
Yeah.
Haya, kadi unaangalia pale ilikuwa kuna penalty mbili umenyima zote, hakuna kadi na vitu kama hivyo. Yaani mtu amepigwa ndani ya box, amepasuka ndani ya box alafu hamna hata kadi kwa wala onyo.
Wala onyo.
Kwa hiyo kwa dhahiri shairi mwamuzi aliamua tu kufanya vile, lakini mwisho wa siku aliopaswa kulalamika ni Singida Black Stars.
Singida, yeah.
Sasa utashangaa hivyo vilabu vingine ambavyo nao vilikuwepo vinataka kwenda kulalamika vimetokea wapi kwenye vita ya Singida na Simba, na utagundua kwamba Yanga wanachukizwa sana na mafanikio ya Simba kwa sasa. Hawataki kusikia. Yaani wakishasikia tu bana kuna namna ambavyo Simba amepata matokeo yake very smoothly na nini na lazima atafute kasoro ili agenda zipelekwe mjini, na mwisho wa siku zimekuwa zikifa kifo cha kawaida sana kwa sababu hazifiki mbali.
Inauma.
Na kwangu naweza nikasema kwamba waache mambo ya kizamani, tushavuka huko, tushatoka huko, kila mmoja apambane na hali yake na kila mmoja asimamie kwenye weledi na ukweli wake.
Shatoka.
Na huyu mtu anayesema kwamba waandishi wanalipiwa, kama na yeye anaweza alipiwe, kwa sababu kama inawezekana fulani amelipiwa na wewe shawishi ulipiwe.
Na wewe shawishi.
Na of course kipindi Yanga anafanya vizuri, mbona ulikuwa unasafiri na Yanga Afrika? Msimu huu hawajaenda mahali. Acha wale ambao wamepata access ya exposure kusafiri wasafiri. Sababu Simba wamefanikiwa kufika hadi hatua ya finali. Mimi Friji Bovu nimepata exposure, why nisiende?
Kweli.
Wadau wamesupport, watu wanataka niende. Ofisi yangu imesupport, wanataka niende. Nikawape watu habari zilizonyooka, sababu nikienda kule naleta habari ambazo zimenyooka. Why nisiende? Kwa hiyo usitengeneze scenario ukaonekana wewe umekosa, yani tayari umeishiwa. Yani ukiongea hivyo mimi si umeishiwa.
Umeishiwa. Unatapatapa.
Unatapatapa, una pa kuelekea, sababu ukigusa huku moto, huku moto. Sababu watu wote ambao wanasema amelipiwa tiketi ndo wana nguvu sasa hivi kwenye industry.
Okay. Wewe ukiishiwa hamna anayekuona.
Sasa kwa sababu mfano watu wengi wanaunganisha picha yangu mimi. Wanaunganisha picha yangu mimi, yani Friji Bovu, Jemedari Saidi, Mzee wa Jambia, Juma Ayo. Sisi ndo watu ambao tunaambiwa watu tunaunganishwa. Yaani ukitaka kuangalia hata ile video inavyotembea, kuna watu wamechukua alafu wanaweka picha zetu wanaweka pale. Haya, tuwaulize wadau wangu, mimi nalipiwa? Mimi nalipiwa na ofisi, nalipiwa na Simba. Na je, Simba amewahi kunilipa mshahara? Wameshawahi kuniingiza kwenye payroll, wameshafanya chochote? Siwezi kujitetea hapa brother. Siwezi kuanza kutumia nishati yangu nijitetee wakati mimi naufahamu ukweli. Kwa hiyo siwezi kuanza kubishana na watu walioishiwa. Yaani ni kama mtu kwa ICU anaumwa sasa hivi anatapatapa, ugali haupandi, chips yai haipandi. Kila kitu anajaribu kula kipandi kwa sababu anaona huko watu walioko huko ambao wanasema ukweli, wanaonyosha maneno ni watu wenye nguvu. Sasa wewe Jemedari utamwambia nini?
Ndio huwezi kumwambia.
Jambia utamwambia nini?
Hauwezi kumwambia maligende.
Friji bovu utaliambia nini?
Ndio kabisa.
Ile friji ishachanganyikiwa, utamwambia nini? Kwa hiyo wanakosa namna ya kuweza kupata nini hiyo support, na mwisho wa siku anaanza kutapatapa.
Bwana David, tumezungumza mengi sana. Kwanza nishukuru kwa muda wako, lakini huduma umeionaje?
Ah, bana jamaa wanajua. Cha kwanza unajua hapa ni kichwa tu kinatengenezwa, na hiki ni kichwa tu kimetengenezwa. Wewe unaona hapo bado hajapiga scrub, hapa bado hajapiga, hajaweka black.
Bado
Unaona alivyozingatia engo. Yaani bado hajapiga kokoto hapo, amezingatia engo. Alafu kingine ambacho mimi nasifia mashine. Unajua mashine haiumizi. Mashine una feel, unajua hapa Babati kuna hali ya fulani ya ubaridi. Una feel tu hali fulani ya ujoto fulani kwenye mashine. Mashine haikuangui kaka, mashine haikati. Kuna saluni ukienda, baba shop zingine ukienda, mashine na kukata hadi unaambia bwana punguza bwana moto.
Kweli.
Akipunguza moto ndo haikati vizuri, yani haitengenezi engo vizuri, unajua? Alafu pia mazingira, mandhari yako sawa sawa. Kwangu naweza nikasema waheshimiwa wabunge, waheshimiwa mawaziri, wasanii wakubwa, hapa ndiko sehemu sahihi pakuja kuweza kunyolewa, kushave, lakini pia hakuwezi ukapata mba kwa sababu ana kila kitu, spirit yao imenyooka, haijachanganywa changanywa, haijafanywa dilution. Unajua ni dilution, haijafanywa dilution.
Erushe.
Unasikia vizuri? Na hajachakachua.
Hajachakachua.
Lakini kingine, eneo la massage nitaenda baadaye. Huduma ni kwamba kwanza inaitwa Africa Amka Africa.
Africa.
Amka Africa Barber Shop. Kwanza yes, Amka Africa Barber Shop VIP, ambapo mzee wa Friji Bovu niko hapa muda huu.
VIP, malizia VIP kaka.
Alafu sasa usiogope neno VIP isikutishe. Amka maana yake tunaamka wote. Ina maana wakati Mwafrika anaamka kiuchumi, pia Barber Shop inapaswa kuamka nao. Kwa hiyo wanaenda na level ya uchumi wetu jinsi tulivyo. Unajua sisi tunaishi chini ya $1 ya Tanzania. Kwa hawa jamaa wanakuja wanakukadiria, wanajua kabisa bwana Jones wewe bwana 20,000 una.
Kweli.
Unacheka nini? Una. Yaani wewe
Shabaha amenisafirisha kaka kule.
hautani huo, ulikuwa unakutania. Yaani unajua kabisa wala friji bovu wewe 10,000 huu?
Una ila kaa hapo.
Ila kaa hapo mimi najua tutaishije. Hiyo hiyo hela yako. Yaani hawa jamaa hawaangalii hela yako iliyoko mfukoni. Ukija hapa anakuambia wewe as long as wewe ni smart, as long as umekuja direction yako inasoma kuja Amka Africa Barber Shop VIP, wanakuja wanakuambia kaa hapa. Baada ya kumaliza wanakuambia leta hiyo pesa. Kwa hiyo hapa bwana ni very reasonable, na leo najua msemaji wa Simba Ahmed Ally atakuja hapa na viongozi wengine. Iko karibu kabisa na uwanja wa Kwaraa. Geti liko hapo inatazamana.
Geti namba 3.
Na kwa watu walioko Manyara, Babati na kwingineko, Barber Shop ni moja tu mjini, inaitwa Amka Africa Barber Shop VIP. Hapa ni kunyolewa tu tayari. Nikitoka hapa nitaenda pia kuonekana sehemu zingine.
Kwenye massage.
Kwenye massage pia utakuja kwani?
Chaji.
Usije bana, massage ni chumba cha giza.
Asante.